Shukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, ninajua ni wewe. E Mungu, nakushukuru kwa kunifikisha hapa. Sio kwa uwezo wangu, ninajua ni wewe.
Karabashakatarabosaya.
Si kwamba nimetenda mema ama nimefanya mazuri, ila kwa wema wako.
Rabababababababoseketerebosaya. Korabashandarabosaya. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Salem, salem mahali popote ulipo.
Si kwamba nimetenda mema
Ni asubuhi ya baraka, ni asubuhi ya neema na rehema za Mungu.
ama nimefanya mazuri,
Ni asubuhi ambayo Bwana ametupa rehema zake tena na huruma zake zimeonyeshwa juu yetu.
ila kwa neema yako ninajua ni wewe.
Ndio maana naamini hapo ulipo upo salama, na kwa neema hiyo hiyo uliyoipata ninakukaribisha tuungane pamoja, twende tukaitie huruma zake kwa ajili ya siku mpya ambayo ametupatia neema. Tukamwambie Mungu atuhurumie na atuonyeshe rehema zake kwenye maisha yetu, kwenye kazi na kwenye biashara. Kama ambavyo maandiko yanavyosema ya kwamba siku hii ndio ambayo Bwana amefanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Siku ya leo tutafurahi na kushangilia. Andiko hili linakuwa sehemu ya maisha yetu, kwa sababu tunatambua hakuna siku ambayo shetani anaweza kuifanya ila Mungu anafanya. Na Mungu anapofanya siku njema, maana yake amekusudia tuone wema wake, tuone mkono wake, tuone fadhili zake, tuone mazuri yote ambayo ametukusudia. Mungu ametukusudia tusikie yale mema ambayo ametuandalia. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu ambaye umeungana na mimi, Apostle Stuart Lupatu. Mungu akubariki mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Anasema siku hii ndio ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahi na kushangilia. Siku ya leo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wewe kusikia yale mema ambayo ameyakusudia, kwa ajili ya kuona yale mazuri aliyokuandalia, kwa ajili ya kukutana na watu sahihi, kwa ajili ya kuona mkono wake ukikupa kushinda kila eneo, ukikupa kuneemeka kila eneo, ukikupa kuvuka kila eneo. Kwa hivyo tuungane kwa pamoja mahali popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Tuungane kwa pamoja kama ambavyo kichwa cha somo letu kinasema kutoka siku ya jana ya Jumatatu, kinasema Mungu haribu wabaya wa maisha yangu, haribu wabaya wa maisha yangu. Mungu haribu wabaya wa maisha yangu. Mungu haribu wabaya wa maisha yangu. Kwa nini anasema katika kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 101 na ule mstari wa 8 anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wa nchi. Kuna wabaya wapo kwenye ofisi yako, kuna wabaya wapo kwenye kazi yako, kuna wabaya wapo kwenye ndoto zako, kwenye huduma yako, kwenye maono yako, ambao wanatenda kazi kwa siri ili kuharibu asubuhi yako, kuharibu baraka zako. Haleluya. Na kwa maana hiyo na kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo ndio maana Mungu akasema yeye atawaharibu hao wabaya, kwa sababu yeye anachotaka makusudi yake yatimie katika maisha yako. Haleluya. Na tukaona kabisa katika kile kitabu cha Kutoka jinsi ambavyo Farao, mfalme mpya alivyoinuka, yule ambaye hakumfahamu Yusufu akawa anajaribu kutenda kwa ila, kutengeneza ubaya kwa watoto wa Mungu ili wasiongezeke. Haleluya. Tukisoma katika kile kitabu cha Kutoka, ile Kutoka Korabashekele Basaya, kitabu cha Kutoka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8 mpaka wa 10, anasema mpaka wa 12, anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Asiyemjua Yusufu akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili. Unaona, anasema tuwatende kwa akili. Hawa watu wanapaswa kutendwa kwa akili, wasije wakaongezeka. Umeona ni nini anasema tuwatende kwa akili? Kwa sababu gani? Anaona kuna nguvu ya kuongezeka, anaona kuna nguvu ya kuongezeka, kuna nguvu ya kuzidi, kuna nguvu ya kustawi.
Anasema tena ikitokea vita wao wasije wakashikamana na adui zetu. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo kama matatu ambayo yanatokea adui anapotaka kukunyamazisha, anapotaka kukuzuia usipige hatua. Kuna vitu vitatu ameviona kwenye maisha yako, na ndicho ambacho kipo katika kitabu cha Kutoka. Kuna vitu kama vitatu. Tunaona kabisa huyu Farao alikuwa anazuia wasiongezeke. Anasema tuwatende kwa akili. Tuwatende kwa akili hawa wana wa Israeli. Tuwatende kwa akili wana wa Israeli. Kwa nini tuwatende kwa akili? Ili wasiongezeke. Kwa sababu ndani yao walikuwa na uwezo wa kuongezeka, ndani yao walikuwa wana nguvu, walikuwa wana nguvu za kiroho, wana nguvu za kimwili, lakini walikuwa wana nguvu au uwezo wa kuongezeka. Na kwa hiyo sasa wakawa wanajaribu kuzuia wasiongezeke, wasiwe na nguvu kiroho wala kimwili. Hivyo wasiwe na nguvu kiroho, wasiwe na nguvu kimwili, wasiwe na nguvu ya kuongezeka. Wawe tu wapo kama watumwa. Na ndio maana Mungu anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wa nchi, kwa sababu kuna watu au kuna mamlaka za giza ambazo zimesimama na zinaona uwezo ulio ndani yako, zinaona nguvu iliyo ndani yako, zinaona uwezo ulio ndani ya hiyo karama, kipawa, hiyo biashara ulionayo, ofisi ulionayo, ya kwamba utafika mbali. Kwa hiyo kuna mambo ambayo wanayafanya ili kuhakikisha wanakurudisha nyuma, ili kuhakikisha wanakukandamiza, ili wanakufanya kuwa mtumwa na sio mtu ambaye utakuwa mtawala. Wanakufanya uwe mtumwa na sio mtawala. Kwa hiyo wanachokifanya, adui anachokifanya ni kuhakikisha anazuia ule uwezo wa kuongezeka, anazuia uwezo wa kuongezeka, anazuia nguvu yako ya kiroho, anaishusha nguvu yako ya kiroho, na anashusha nguvu yako ya kimwili ili ushindwe kuongezeka, ili ushindwe kufikia kwenye vile viwango ambavyo Mungu alikusudia. Anasema tuwatende kwa akili, tuwatende kwa akili wasije wakaongezeka. Hofu yake ni kuongezeka, kwa sababu anajua hawa wana uwezo wa kuongezeka. Kwa hiyo hofu ya Farao ni wana wa Israeli kuongezeka. Hofu ya mchawi au hiyo madhabahu inayopigana na wewe ni kwa sababu ya uweza wanaotambua upo ndani yako. Wanatambua nguvu ya kipawa ulichopewa, nguvu ya karama uliopewa. Kwa hiyo wanahakikisha wanapambana kwa namna yote kuhakikisha wanakukandamiza, wanapambana kwa namna yote ile kuhakikisha wanakudidimiza, wanaondoa uwezo ndani yako, uwezo wa kuomba, uwezo wa kuendelea kumtafuta Mungu, uwezo wa kuendelea kutafakari neno na kusoma neno. Wanaondoa uwezo na shauku ndani yako ya kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu wanajua wakiondoa uwezo ndani yako utashindwa kuongezeka, kwa sababu nguvu ambayo inafanya uongezeke ndani yako, uongezeke kibiashara, uongezeke kwenye kazi, uongezeke kwenye maono ulionayo, uongezeke kila eneo, inatokana na wewe unapokuwa una juhudi ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu adui anatambua ya kwamba huyu mtu nikimtengenezea mazingira hata kuwa tena na nguvu ya kumtafuta Mungu kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Haleluya. Akimtengenezea mazingira hata kuwa na nguvu ya kuendelea kutafuta. Akikuwekea changamoto mbele yako, amekutengenezea mazingira magumu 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 ya kuonyesha kukataliwa, ya kuonyesha ufai, kukosa kibali. Hivyo unakosa tu kibali bila sababu ya msingi, lakini wewe ni mwana wa Mungu na unastahili kutembea kwenye kibali. Lakini yote ni kwa sababu gani? Adui anatambua ndani yako ipo nguvu, ndani yako ipo nguvu. Na ndio maana siku ya jana nilisema kwamba shetani huwa ana mikakati, adui wana mikakati, hawakurupuki kufanya kazi. Ni vile tu sisi watoto wa Mungu huwa hatuna mikakati, lakini adui ana mikakati. Sisi tunajua kunena, lakini mara nyingi sana unakuta watoto wa Mungu kunena wanajua sana, lakini kuwa na mikakati ya kiroho, kuwa na mikakati ya kumfanya mtu aongezeke, kuwa na mikakati ya kuhakikisha anasimama imara, anapambana kuhakikisha anafikia ndoto zake, wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana. Lakini adui yeye anajua ulicho nacho. Adui anatambua ulicho nacho. Kwa hivyo anahakikisha anaweka mikakati ya kuhakikisha anakurudisha chini, ya kuhakikisha hauongezeki, ya kuhakikisha hauzai, ya kuhakikisha hauzidi.
Kwa sababu anajua ukizidi, anasema watu isije ikatokea vita ikaja wakashikamana na wengine, maana wakiwa wengi watakuwa wana nguvu. Kwa hiyo sisi tuwatende kwa akili, tuwatende kwa akili. Lakini Mungu anasema atawaharibu hao wabaya ambao wana mikakati ya kutaka kukuharibu, ambao wana mikakati ya kutaka kukuua. Wewe sasa hivi umeamka unaenda kazini, lakini adui ameshaweka mikakati ya kuhakikisha anakudidimiza, ya kuhakikisha analeta aibu, ya kuhakikisha anaweka fedhea kwenye maisha yako, ofisini kwako. Kwa hiyo asubuhi ya leo lazima tumwambie Mungu atuhurumie, tumwambie Mungu atuhurumie, tumwambie Mungu rehema zake ziwe juu yetu ili tuweze kushinda mahali ambapo tunastahili kushinda siku ya leo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio ameruhusu hii siku ya leo iwepo, na kama Mungu ameruhusu, maana yake ni nini? Maana yake anataka tuone wema wake, anataka tushinde, anataka tuone nguvu zake. Kwa hivyo ndio maana anasema atawaharibu wabaya, atawaharibu wabaya wa siku hiyo katika ofisi yako. Ataharibu kila hila na mipango ya adui kwenye biashara yako, kwenye kazi yako. Ataharibu, atasambaratisha ile mitego ambayo ilikuwa imeandaliwa. Kwa nini? Adui anajua uwezo ulio ndani yako. Anajua akiondoa nguvu ndani yako au uwezo ndani yako utashindwa kuongezeka. Anaondoaje hiyo nguvu? Anakutengenezea mazingira magumu ili uone kwamba haiwezekani. Anakutengenezea mazingira magumu uone kwamba umefika mwisho. Anakutengenezea mazingira magumu uone kwamba umeshindwa. Anakutengenezea mazingira magumu uone kwamba hii biashara wanafanya wengi, kwa hata mimi nikifanya sitaweza kufanikiwa kwa sababu wengi wanafanya. Hapana, wewe una neema yako. Wewe unatokana na Mungu na una neema ndani yako, na kuna uwezo vile vile ndani yako ya kukuwezesha kukua, ya kukuwezesha kuongezeka. Kwa hiyo adui anajipanga. Haleluya. Adui anajipanga kuhakikisha anakudidimiza. Lakini asubuhi ya leo tunamwambia Mungu wa huruma akaharibu wabaya ambao wamejipanga kuja kuyaharibu maisha yako. Akaharibu wabaya mahali pako pa biashara, akaharibu wabaya mahali pako pa kazi, akaharibu wabaya wote na mipango yao. Tuliona kwenye kile kitabu cha Ayubu ile sura 5 mstari wa 12, anasema yeye anatangua mashauri ya waovu wasio mikono yao ikapata kuyatimiliza makusudi yao. Mikono yao isipate kutimiliza makusudi yao. Kwa nini? Kwa sababu wana mkakati, wana mkakati. Sasa Mungu anayatangua mashauri yao, anatangua mipango yao. Kwa nini? Kwa sababu anataka wewe ushinde. Mahali ambapo adui alikusudia ushindwe, Mungu anataka ushinde. Mungu anataka uudhihirishe uungu. Ndio maana anasema atawaharibu wabaya, atawaharibu wabaya wa mahali pako pa kazi, kwa sababu anataka uudhihirishe uungu. Kuudhihirisha uungu ni nini? Maana yake ni kushinda mahali ambapo adui alitaka ushindwe, kwa sababu wewe asili yako ni ushindi. Wewe asili yako ni kuneemeka. Wewe asili yako ni kibali. Kwa hiyo kuudhihirisha ufalme ni pia unapoonekana unashinda mahali ambapo adui alikuwa amekuwekea kizuizi. Adui alitaka ukataliwe, lakini Mungu anaachilia kibali juu yako. Anapowaharibu wabaya wa maisha yako mbele ya macho yako, anakupatia kibali. Unaonekana mahali ulisahaulika, unakumbukwa. Mahali ulikuwa huonekani, unaanza kuonekana. Nuru yako inaanza kuangaza. Kwa sababu ya nini? Unapaswa kuudhihirisha ufalme. Una karama na kipawa. Adui anakuangalia, anajua kabisa wewe ukisimama kwenye hicho kipawa ulichonacho, anaanza kuogopa ya kwamba wewe utakuwa tishio kwenye taifa lako. Utakuwa tishio kwenye taifa lako, kwenye dunia, utasimama na kuwa baraka kwenye familia yako, kwenye kanisa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo anakutenda kwa akili, anaweka mikakati ya kuhakikisha anakuzimisha. Haleluya. Anaandaa mikakati ya kuhakikisha anakushusha. Lakini yupo Mungu ambaye atakupa kushinda siku ya leo, tena zaidi ya kushinda, kwa sababu haijalishi mikakati walionayo, haijalishi wanatumia akili, yupo Mungu mwenye akili zaidi yao. Ndio maana kuna akili ya kidunia na kuna akili ya kimbingu, na ndio maana hii akili ya kimbingu tunaona kabisa iliwasaidia wana wa Isakari, watu waliokuwa wanatambua jinsi ya kuomba, watu walikuwa wanatambua majira walionayo na wafanye nini, walikuwa wanaelewa. Kwa hivi haipo akili hiyo ambayo waliitumia wao ili kuwadidimiza wana wa Israeli, ili kuwafanya wasiongezeke.
Ndio maana Biblia inasema wakawawekea wasimamizi, kwamba pale wanapojitahidi, anasema wakawawekea wasimamizi, wale wasimamizi, ili huyu mtoto wa Mungu ambaye anataka kwenda kwenye biashara, anataka kwenda kwenye kazi, anataka kusimama kulitimiza kusudi la Mungu, pale anapojaribu kutaka kufanya hatua moja ya kumwezesha kusonga mbele, pale anapotaka kujaribu kuomba, anapotaka kujaribu kufunga, mazingira yanakuja kwake ya kumuonyesha kwamba haiwezekani, ya kumuonyesha kwanza amechoka. Adui anamtengenezea mazingira ya kuchoka, adui anamtengenezea mazingira ya kuziangalia changamoto kuliko kumwangalia Mungu. Kwa hiyo anajikuta hawezi kufanya kile alikuwa anatamani kufanya, hawezi kufanya, ila anajikuta anayafanya matakwa ya shetani. Ndio maana Paulo akasema yale ninayotaka kuyafanya nashindwa, lakini yale nisiyotaka nayafanya. Kwa hiyo unakuta shetani anakutengenezea mazingira ya kufanya usichokitaka, ya kufanya usichokipenda. Sidhani kama wana wa Israeli walikuwa wanafurahia ile hali, hawakufurahia, na ndio maana mioyo yao iliumia. Ndio maana Mungu akasema, nimesikia kilio chao, nimeyaona machozi yao, nimesikia na nimeona, na mimi nimeshuka ili niwaokoe. Kwa sababu walijikuta wanafanya vitu ambavyo hawakutaka kufanya, hawakupenda kufanya. Kwao ilikuwa kama mzigo. Kwa nini? Kwa sababu wametendwa kwa akili. Wametendwa kwa akili kwa sababu gani? Kwa sababu shetani, kwa sababu adui amejua wana uwezo, wasipotendwa kwa akili watazaliana, watakuwa wengi, na wakizaliana watakuwa wengi, watakuwa jeshi, na watajikuta wanatawala, watajikuta wanatawala hilo eneo. Kwa hiyo sasa adui akasema tuwatende kwa akili, na sio tu kuwatenda kwa akili, wakaweka na wasimamizi wa kuwatesa, wa kuwasimamia, wa kuhakikisha wanakosa uhuru. Umeanza biashara vizuri, umeanza wito wako vizuri, lakini adui kaweka wasimamizi. Linapofika swala la maombi, unaanza kukaa unawaza tu changamoto, hivi hapa nitatoka lini, hivi hapa itafika lini, hivi itakuwaje, hivi itakuwaje. Muda unaenda, mwisho unaahirisha kuomba, mwisho unaahirisha kusoma. Ngoja nianzishe hii biashara. Unajikuta shetani anakuvunja moyo. Unaona kabisa hii biashara sitaweza kuifanya. Unaona nimesoma ni kweli, lakini naona sitafika popote. Mbona nimesha apply sehemu nyingi lakini sioni mpenyo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatambua kwamba uwezo ulionao ndani yako ni mkubwa, unaweza kusababisha ukafika mbali, ukazaa, ukawa mbali. Kwa hiyo anakutenda kwa hila, anakutenda kwa akili. Kutenda kwa hila, anatumia akili nyingi kuhakikisha hutambui hilo kusudio alilonalo, lakini kusudio alilonalo ni kukuangamiza. Kusudio alilonalo ni kukushusha. Kusudio alilonalo shetani ni kukuaibisha. Kwa hiyo anakutenda kwa akili, kwa jinsi ambayo hutakaa uelewe. Ndio maana aweza kumtumia mtu, ukaona huyu mtu ni rafiki yako, ukaona huyu mtu ni msiri wako, lakini kumbe hao sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Mwisho wa siku anakuja, unakuja kusema sikutarajia kama rafiki yangu angenitenda hivi, sikudhania kama huyu angenitenda hivi. Kwa nini? Anakutenda kwa hila, anakuinulia watu ambao utadhani ni watu sahihi, kumbe sio watu sahihi. Ndio maana yeye Mungu anasema atawaharibu wabaya wa maisha yako, atawaharibu wabaya wa kusudi ulilolibeba, atawaharibu wabaya wa biashara yako, atawaharibu wabaya wa maono yako, ili mikono yao isipate kutimiza makusudi yao, kwa sababu wamejiandaa. Na sasa wakijiandaa wanaingia kwenye utendaji ili kutimiza yaliyokuwa ya kwao. Lakini Mungu atasimama asubuhi ya leo. Tunapoziitia huruma za Mungu, tunapomwambia Mungu tuko hapa, tunaomba utuhurumie, tunaomba Mungu ingilia kati maisha yetu, ingilia kati familia zetu, ingilia kati ndoa zetu, ingilia kati watoto wetu. Mungu atawaharibu wale ambao wapo kinyume na wewe. Mungu ataharibu mipango yao, atabatilisha mipango yao. Haijalishi walikaa wakajipanga, wakaweka mikakati ya kukushusha, ya kukuaibisha, lakini yuko Mungu atakaye kufanya uinuke, uzae, ufanikiwe na uende mbali sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo. Anasema tuwatende kwa akili. Kwa nini? Anajua wana nguvu ya kuongezeka. Maana yake ameona wana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo tuwatende kwa akili ili kuondoa nguvu yao. Wana nguvu ya kuongezeka, tuwatende kwa akili ili wasiongezeke. Wao wana nguvu kuongezeka kuliko sisi. Kwa hiyo tuwatende kwa akili wasiweze kuongezeka. Tuzuie kuongezeka kwao, tuzuie kuzidi kwao. Tuwatende kwa akili ili nini? Ili kupunguza nguvu walizonazo, ili kuondoa nguvu walionayo, ili kuondoa uwezo walionao, washindwe kuongezeka, washindwe kuzidi. Kwa hiyo ameangalia shetani, una nguvu ndani yako, una uwezo wa kuzidi ndani yako, una uwezo wa kuzaa ndani yako, una uwezo wa kusimama huduma yako ikafika mbali, uwezo na ujuzi wako ukafika mbali, lakini anajaribu kukutenda kwa akili. Ndio maana Mungu akaruhusu Morning Mass iwepo ili tuzitie huruma za Bwana. Na ndio maana tupo katika kipindi cha kumwambia Mungu wa rehema, haribu wabaya wa maisha yangu, haribu wabaya wa hatima yangu, haribu wabaya wa ndoto zangu, haribu wabaya, kwa sababu shetani anakuona uwezo ulionao, nguvu ulizonazo, na amejipanga kimkakati kukushusha chini. Lakini kwa huruma za Mungu utasimama katika jina la Yesu. Kwa huruma za Mungu utavuka katika jina la Yesu. Kwa huruma za Mungu hiyo nguvu itadhihirika tu. Kwa nini? Wewe ni mwana wa ufalme. Lazima udhihirishe ufalme hapa duniani, sio mbinguni, hapa hapa duniani. Udhihirishe ufalme kwa kuzaa sana kiroho na kimwili, kwa kuzaa sana kwenye biashara, kwa kuzaa kwenye maono ulionayo, kwa kuzaa kwenye ndoto ulizonazo, kwa kuzaa kila eneo kwenye familia yako, kwa sababu lazima udhihirishe ufalme. Ndio maana alisema pale mwanzo ya kwamba akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Sio tu kuzaa mkaongezeke, bali mlipewa uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kushinda kila eneo, uwezo wa kuzaa kila eneo, uwezo wa kufanya mambo yakaonekana kila eneo, uwezo wa kusimama kwenye karama na kipawa ukazaa, uwezo wa kuingia kwenye ndoa na kuzaa watoto ambao Mungu amewabarikia, uwezo wa kuzaa kwenye biashara, biashara zikachipuka zikawa kwenye viwango vikubwa, uwezo wa kuzaa makampuni, uwezo wa kuzaa miradi mbalimbali. Mungu aliweka uwezo, ndio maana akasema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, zaeni mkazidi, sio mwende mkawe matasa. Haiwezekani wewe mwana wa Mungu uwe tasa. Haiwezekani wewe mwana wa Mungu ushindwe kuzaa. Haiwezekani shetani akuzidi nguvu. Katika jina la Yesu tunakataa. Mungu ataharibu wabaya wa maisha yako, wabaya wa hatima yako, na mikono yao haitakaa itimize makusudi yao. Mikono yao haitakaa ifanikishe makusudi yao, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haitakaa mikono yao itimize makusudi yao katika jina la Yesu. Anainua watu, anatumia watu, wanakuangalia, wanajifanya ni marafiki zako, wanajifanya watu wako wa karibu ofisini, kumbe ndio hao hao. Shetani anawatumia kama mlango wa kukuharibu. Ndio maana anasema akaweka wasimamizi. Hawa wasimamizi anaweza akamtumia mtu akaweka wasimamizi. Farao akaweka wasimamizi. Shetani huwa anaweka wasimamizi, na ndio maana na mawakala, wachawi, waganga, mapepo, na wao wanatumia tena watu ili kuhakikisha wanazimisha ulicho nacho, wanaondoa nguvu ya maombi. Ulikuwa unapenda kuomba, maombi yanakufa. Unawaza ndani yako, una idea kubwa, natamani safari hii, mwezi huu, mwaka huu nianzishe biashara fulani. Unashangaa mwaka unakatika, hujaanza hata kuchukua hatua, huelewi mwaka unaishaje. Mwaka unaisha, hujaelewa imekuwaje, ndoto zimekufa. Mwaka huu nitasimama, nataka nijipange, nisimame, nifanye kazi ya Mungu. Mwaka unaisha, hata Biblia, hata tu robo ya Biblia hujasoma.
Kuomba hujaomba, unaomba tu yale maombi, Mungu asante kwa sababu unajua, wewe unajua maisha ninayoyapitia, wewe unajua hali nilionayo, naomba unilinde katika jina la Yesu na unifunike kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu atakulinda kwa sababu ni mwana wake, kwa sababu ni mtoto wake, lakini utajipata kuna mahali haufiki. Na ndio maana tunamuita Mungu awaharibu wabaya wa hatima zetu, wasituzuilie kuomba, wasituzuilie kusoma, wasituzuilie ndoto zetu, wasituzuilie kufika kule Mungu amekusudia. Mungu mwaka huu anataka ufike viwango fulani. Mungu mwaka huu kuna mahali anataka ufike. Hataki uwe na historia ya mwaka jana kwamba mwaka jana ulishindwa, mwaka juzi ulishindwa, mwaka majuzi ulishindwa. Unazidi kuongeza umri tu, lakini hauongezeki kiroho, hauongezeki kimaono, hauongezeki kimafunuo, hauongezeki kila eneo. Tunaikataa hiyo hali. Anasema katika kitabu cha Ayubu, kabla hatujaenda kuomba, anasema kwenye kitabu cha Ayubu ile sura ya 5, kitabu cha Ayubu sura ya 5, kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 na ule mstari wa 12, anasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Yeye Mungu huyatangua mashauri ya waovu, mashauri ya wabaya. Anasema mikono yao isipate kutimiza makusudi yao. Anatangua. Kuna vitu viwili pale au vitatu. Maana yake adui anapanga mkakati kabla hajaja kukuharibu. Anajua unapenda maombi, anajipanga kukuzimisha kimaombi ili ukose shauku ya kufanya vitu vingine vya kimungu. Kwa hiyo ana mikakati. Akishapanga mkakati wake, akishaandaa, kwanza kuna wazo la kukuua, kwa sababu wameona neema, wameona uwezo, wameona nguvu iliyo ndani yako. Akishaona anapanga mkakati. Akishapanga mkakati, Mungu anasema mikono yao, maana yake, maana ya mikono, maana yake utendaji. Wanakuja sasa kutenda, wanakuja sasa kukukandamiza, wanakuja sasa kukuharibu. Kwa hiyo anasema yeye hutangua mashauri. Asubuhi ya leo Mungu atangue mashauri ya wabaya wako. Mungu atangue mashauri ya wanaokuonea kwa jicho la kutaka uanguke, kwa jicho la kutaka uaibike. Atangue mashauri yao. Asubuhi ya leo Mungu wa huruma aharibu mipango yao ili mikono ya adui isitimize matakwa yao katika jina la Yesu. Unajipata kuna mtu alishakupigia simu akasema nitakusaidia, nitakusapoti, nitakushika mkono mahali fulani. Wakati unafika adui anajua utafika mbali, anamtengenezea mazingira huyo mtu. Unashangaa na kupigia simu anakwambia naomba unisamehe, imetokea dharura, kwa hiyo sitaweza kufanya kwa sasa. Siku zinasogea mbele, siku zinasogea mbele, siku zinasogea mbele, unajikuta haujafanikiwa. Asubuhi ya leo Mungu wa huruma ana nguvu ya kutuvusha. Mungu wa huruma ana nguvu ya kutufanya tusimame kama vile alivyotaka yeye tusimame. Mungu ana nguvu ya kutufanya tuongezeke kama alivyokusudia tuongezeke. Na tunamwambia kwamba asubuhi ya leo aharibu wabaya wa maisha yako. Sawa sana Zaburi ya 101. Aharibu wabaya wa hatima yako ili wasipate kuyatimiza makusudi yao katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kwenye ndoa, adui asitimize. Kama ni kwenye familia, kama ni kwenye watoto, kama ni kwenye biashara, kama ulikuwa na ndoto za kufanya biashara, amka saa hii. Omba na mimi saa hii, usiogope, usivunjike moyo. Yawezekana kabisa kwa kupitia peji hii Mungu alisikia maombi yako, kama ambavyo alimwambia Musa, nimeona machozi ya wana wa Israeli, nimesikia vilio vyao, na mimi nimeshuka. Mungu ameruhusu usikie kipindi hiki kikiendelea live. Mungu ameruhusu uone, Mungu ameruhusu usikie fundisho hili ili usimame mahali ulipokata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Adui zako wataharibiwa. Iwe ni madhabahu za giza, iwe ni madhabahu za wachawi, iwe ni madhabahu za kiganga, kwa namna yoyote zinazo operate kwenye maisha yako, zinazo operate mahali pako pa biashara, zinazo operate mahali pako pa kazi, asubuhi ya leo Mungu akaharibu katika jina la Yesu.
Mungu akaharibu, akawaangamize, akawanyamazishe katika jina la Yesu. Akaondoe nguvu zao katika jina la Yesu. Akakuinulie mtu atakayesimama na kuwa baraka kwenye maisha yako. Akakuinulie mtu atakayekuwa daraja la wewe kuvuka upande wa pili. Akakuinulie mtu kama ambavyo wana wa Israeli wakati adui, wakati mfalme anasema kwa sababu hawa watu wana nguvu, kwa sababu hawa watu wanaweza kuongezeka sana, akawaambia wakunga wawaue wale watoto wote wanaozaliwa pale, wanawake wa Kiebrania wakiwa wanazaa wawaue wale watoto. Lakini wale wakunga wakasema hapana, wakakusudia ndani ya mioyo yao kuto kufanya mabaya. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikwambie usiogope. Tunaenda kumwambia Mungu atuinulie watu mahali ambapo kuna mtu alisimama, alitumwa na adui tu kwa kukuonea wivu ili aende kuongea na watu wako sahihi ambao walipanga kukusaidia. Basi Mungu akuinulie pia mtu sahihi atakayesimama kusema mema juu yako. Adui aliinua mtu akuseme vibaya ofisini kwako, akuchafulie kwa bosi wako, basi Mungu akuinulie mtu sahihi hapo hapo ofisini atakayekuwa upande wako, atakayesimama kukutetea, atakayesimama kusema mazuri yako, atakayesimama kusema wewe unafaa na unastahili. Adui ameinua mtu akuchafulie uonekane huna kibali, basi Mungu pia ainue mtu sahihi atakayesimama na kusema wewe unastahili. Haleluya. Karabashanda rabasat katarabosia rabashanda. Nataka twende mbele za Mungu kwa pamoja asubuhi ya leo. Twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu wa huruma atuangalie asubuhi ya leo kwa jicho lake la huruma litakalo tupatia kushinda. Sema, Mungu niangalie kwa jicho lako la huruma asubuhi ya leo ili nione ushindi siku ya leo. Niangalie kwa jicho lako la huruma siku ya leo ili nione ushindi kwenye maisha yangu siku ya leo. Niangalie kwa jicho lako la huruma asubuhi ya leo ili nione kushinda kwenye kila eneo siku ya leo. Niangalie kwa jicho lako la huruma. Nifuatishe mahali ulipo, sema, Mungu wa huruma, niangalie kwa jicho lako la huruma asubuhi ya leo ili niweze kushinda siku ya leo. Niangalie kwa jicho lako la huruma siku ya leo ili niweze kushinda siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Riba shanda rabasaya ropo koria. Mungu wa huruma, Mungu usiyetaka tuangamie, Mungu usiyetaka watoto wako waangamie, Mungu usiyetaka watoto wako waaibike. Asubuhi ya leo tunaitia huruma zako e Baba. Asubuhi ya leo tunaitia huruma zako e Mungu. Ukatuangalie kwa jicho lako la huruma, ukatuangalie kwa jicho lako la huruma e Bwana, ukatuangalie na utupe kushinda e Baba. Tuangalie kwa jicho la huruma na utupe kushinda asubuhi ya leo. Tunahitaji huruma zako Baba. Tuangalie kwa jicho la huruma na ukatupe kushinda Baba. Tunahitaji kushinda kwenye kazi, tunahitaji kushinda kwenye biashara, tunahitaji kushinda e Bwana kwenye kila eneo la maisha yetu. Tuangalie kwa jicho la huruma, tuangalie kwa jicho la huruma na ukatupatie kushinda kila eneo katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie na utupe kushinda, tuangalie na utupe kushinda. Tupe kushinda kwenye kila eneo, tupe kushinda kwenye biashara, tupe kushinda kwenye kila mipango, tupe kushinda kwenye kila ambayo tumeyakusudia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tuangalie asubuhi ya leo, tunahitaji kushinda e Bwana. Ondoa vikwazo kila eneo. Wewe unajua e Bwana yale yaliyopangwa siku ya leo na yule mwovu kwenye maisha yetu. Wewe Bwana unayaona yaliyokusudiwa na adui siku ya leo kwenye maisha yetu. Tuangalie kwa jicho la huruma na ukatupe kushinda. Tuangalie kwa jicho la huruma na ukatupe kushinda. Riba shaka raba saya, tupe kushinda Baba, tupe kuonekana Baba, tupe kibali e Baba, tupe kushinda e Baba. Mahali adui amekusudia tushindwe, tupe kushinda. Mahali adui amekusudia tuaibike, tupe kibali. Mahali adui amekusudia tulie, tupe shuhuda, tupe kushinda, tupe shuhuda, tupe kuonekana kufaa. E Baba wa huruma, tuangalie asubuhi ya leo.
Mungu ambaye umesema huruma zako ni mpya kila siku, asubuhi ya leo tunaita huruma zako. Tuangalie kwa jicho la huruma, tuangalie kwa jicho la huruma. Tupe upendeleo Bwana, tupe kupendelewa, tupe kuonekana, tupe kuonekana, tupe kibali, tupe kukumbukwa, tupe kuheshimika. E Mungu wa huruma, umesema huruma zako ni mpya na hauko tayari tuangamie. Baba tuangalie, Baba tuangalie mabaya yaliyokusudiwa na adui, ukayaondoe kwenye maisha yetu asubuhi ya leo, na ukatupe kuonekana na ukatupe kushinda. Tuangalie kwa jicho la huruma katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, nataka tuombe ombi la pili. Mahali uliposema amen, naamini kabisa utaendelea kuomba hilo ombi hata baada ya kipindi hiki. Mungu akuhurumie, akuangalie kwa jicho la huruma na akupe kushinda siku ya leo, sababu yeye anajua adui amekusudia nini. Kwa hiyo akikuangalia, maana yake nuru ya uso wake itakuwa juu yako. Tunaenda kumwambia Mungu ombi la pili. Tunamwambia Mungu sawa sana ile Zaburi ya 101 na ule mstari wa 8. Anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi. Tukamwambie Mungu kila wabaya walioandaliwa kuharibu amani yetu, kuharibu shuhuda zetu, kuharibu baraka zetu, kuharibu wateja wetu, kuharibu watu wetu sahihi, kutuharibia kwenye biashara, wakaharibiwe kwa jina la Yesu. Kila wabaya wote walioandaliwa kuharibu maisha yetu, Mungu akawaharibu, Mungu akawasambaratishe. Mahali uliposema e Bwana Yesu, kila wabaya walioandaliwa ili kuharibu ushuhuda wangu siku ya leo, ili kuharibu kibali changu siku ya leo, ili kuniletea mabaya siku ya leo, Mungu ukawaharibu katika jina la Yesu. Waharibu wabaya wote ambao wamejikusudia kuharibu furaha yangu, ambao wamekusudia kuharibu afya yangu, ambao wamekusudia kuharibu watoto wangu, ambao wamekusudia kuharibu ndoa yangu, ambao wamekusudia kuharibu biashara yangu, ambao wamekusudia kunitenganisha na watu sahihi. Baba, wabaya wote wa maisha yangu ukawaharibu katika jina la Yesu. Waharibu katika jina la Yesu, maana umesema asubuhi hata asubuhi utawaharibu. Mungu wa huruma, asubuhi ya leo haribu wabaya wote wa maono yangu, haribu wabaya wote wa ndoto zangu, haribu wabaya wote wa karama yangu, haribu wabaya wote wa kipawa nilicho nacho katika jina la Yesu Kristo. Haribu wabaya wote kwa jina la Yesu, haribu wabaya wote kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Waharibu e Bwana, mahali ambapo wamejipanga kwa siri ili kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, ili kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, ili kuleta aibu kwenye maisha yangu, ili kuleta fedhea mahali pa kazi. Baba ukawaharibu, Baba ukawasambaratishe, Baba ukawaangushe, Baba ukawafedheheshe, Baba ukawafedheheshe, waangushe wao, wafedheheshe wao, waaibishe wao, kila mabaya yaliyokusudiwa kwa siri juu yangu, kila mabaya yaliyoandaliwa ili kuninyonya nguvu zangu, kila mabaya yaliyoandaliwa ili kuninyonya nguvu za kiroho, nguvu za kimwili, ili kunikatisha tamaa, ili kuleta hali ya kuchanganyikiwa, ili kuleta hali ya kukata tamaa, kila wabaya walioandaliwa ili kuweka confusion ndani yangu, asubuhi ya leo ukawaharibu, asubuhi ya leo ukawasambaratishe, asubuhi ya leo ukanitenge nao, asubuhi ya leo weka mipaka baina yangu na wao, asubuhi ya leo kwa huruma zako e Bwana ukanitenge nao katika jina la Yesu Kristo. Kila wabaya wanaotenda kazi kwa siri, walioandaliwa kutimiza matakwa ya shetani asubuhi ya leo, Baba ukawaharibu, waharibu mahali pangu pa biashara, waharibu mahali pangu pa kazi, waharibu mahali pangu pa riziki zangu, waharibu kwenye nyumba yangu, waharibu e Bwana mahali popote wamewekwa e Bwana, ili kutimiza matakwa ya shetani, ili kutimiza neno la shetani, ukawaharibu. We Bwana unajua, we Bwana unawaona mahali wamewekwa, unawaona mahali wamejipanga, unajua Baba, na mipango yao unaitambua Baba, jinsi wamejiandaa kuweka mvurugano kwenye akili yangu, kuweka hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoka ndani yangu. Asubuhi ya leo waharibu wabaya wote, waharibu, wasambaratishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, waharibu wabaya wote, rapa sakatariba saya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, naamini kabisa utaendelea kuomba mahali ulipo. Nataka tuombe ombi la mwisho.
Naamini ombi la kwanza, la pili na hili la tatu utaendelea kuomba baadaye. Endelea kuomba kwa kadiri unaweza, iwe upo nyumbani, iwe utakuwa kwenye mihangaiko yako, kwenye biashara. Unapopata huo muda, roho yako iendelee kuongea na utaona kushinda kila eneo. Haleluya. Ombi la tatu, tumeona kabisa kwamba huyu mfalme akawa anasema tuwatende kwa akili ili wasiongezeke. Kwa nini? Kwa sababu wana nguvu. Kwa hiyo tuondoe nguvu zao. Kwa hiyo nataka ukamwambie Mungu wa huruma, asubuhi ya leo ninatangaza hakuna adui atakayeondoa nguvu ya kuzaa ndani yangu. Kwa huruma zako hakuna wachawi watakaoondoa nguvu ya kuzaa ndani yangu. Hakuna adui atakayenyonya nguvu zangu ambazo Bwana umeweka. Hakuna mchawi atakayenyonya nguvu zangu, atakayeondoa nguvu zangu, atakayenirudisha chini. Hakuna nguvu yoyote itakayoinuka kuninyonya nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu. Nachotaka utangaze ya kwamba sitanyonywa nguvu ambazo Bwana ameniwekea ndani yangu ili nizae katika jina la Yesu. Sitanyonywa nguvu, sitapunguzwa nguvu, sitakaushwa katika roho wala katika mwili, katika jina la Yesu Kristo. Sitapunguzwa nguvu, sitanyonywa nguvu ya kuzaa, sitanyonywa nguvu ya kuongezeka, sitanyonywa nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sitapunguzwa nguvu ambazo Bwana ameweka ndani yangu ili kunifanikisha katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi mazingira nilionayo, haijalishi watu walionizunguka wanaongea kinyume na mimi, sitanyonywa nguvu zangu katika jina la Yesu. Sitapunguzwa nguvu zangu za kuzaa katika jina la Yesu. Sitapunguzwa nguvu ya kuzidi sana kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Nitaongezeka, nitazaa sana, nitafanikiwa sana, nitastawi sana katika jina la Yesu Kristo. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo ninavyotengwa na kila nguvu za giza, ndivyo ninavyotengwa na kila nguvu za wachawi, ndivyo ninavyotengwa na nguvu za mizimu, ndivyo ninavyotengwa na hila za adui. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo hivyo mabaya yote nimetengwa nayo siku ya leo, ndivyo hivyo nimetengwa na aibu zote siku ya leo, ndivyo hivyo nimetengwa na hasara zote siku ya leo. Kama mashariki na magharibi ilivyo mbali, ndivyo hivyo nimetenganishwa na aibu, nimetenganishwa na magonjwa, nimetenganishwa na fedhea, nimetenganishwa na hasara, nimetenganishwa na watu wabaya, nimetenganishwa na watu waovu. Katika jina la Yesu Kristo sitanyonywa nguvu zangu, maana nimetengwa na wabaya, nimetengwa na waovu, nimetengwa na wenye hila, nimetengwa na wanaonichukia katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu iliyo ndani yangu nitafanikiwa, sitanyonywa nguvu zangu tena. Siku ya leo sitanyonywa nguvu, sitanyonywa nguvu ambazo Bwana ameweka ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sitanyonywa nguvu ya kuzaa, sitanyonywa nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mazingira hayatanyonya nguvu zangu, hali ya hewa haitanyonya nguvu zangu, hakuna mtu atakayenyonya nguvu zangu. Nitafanikiwa, nitazaa, nitastawi katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, amen, amen. Nami ninakubariki kama kinywa cha Bwana kwa mafuta ambayo Bwana ameweka ndani yangu. Ninakubariki na ninaibariki siku yako katika jina la Yesu. Ninabariki mguu wako unaotoka asubuhi ya leo kwenda kwenye kutafuta riziki. Ninaubariki katika jina la Yesu. Ninakupa kibali cha kimungu kiambatane na wewe. Tembea na kibali cha Bwana katika jina la Yesu. Ninakuombea asubuhi ya leo, mahali ulisahaulika ukumbukwe, jina lako litajwe mahali unastahili kutajwa katika jina la Yesu Kristo. Jina lako likumbukwe mahali Mungu anataka ukumbukwe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema na kibali, ninakuombea neema na kibali. Ninakuunganisha katika ulimwengu wa roho na watu sahihi. Ninakupatanisha katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili na watu sahihi. Ninakupatanisha nao, ninakuunganisha nao Watu sahihi, marafiki sahihi, mahusiano sahihi, ninakuunganisha nao katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ukakutane nao watu sahihi watakao kuwa baraka, watu sahihi watakao kuwa baraka kwenye maono yako, kwenye karama yako, kwenye biashara yako. Siku ya leo ukashinde kila eneo katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Hasara haitakuwa sehemu yako wala juu ya nyumba yako. Maumivu yatakuwa sehemu yako wala juu ya familia yako. Uchungu hautakuwa sehemu yako wala juu ya familia yako. Hasara sio sehemu yako, mabaya sio sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu akubariki. Naamini umebarikiwa na maombi haya ya asubuhi mahali ulipo, na naamini kabisa utaendelea kuomba na utatembea kwa ushindi. Na Mungu anapokubarikia na kukupatia shuhuda, hakikisha unatuma shuhuda yako kwa namba zilizo hapo chini, ya kwamba unamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekutendea, kwa jinsi ambavyo amekusaidia kupitia kipindi hiki cha Morning Mercy. Nami nitafurahi baada ya kupata ushuhuda kutoka kwako katika jina la Yesu. Zaidi sana nakukaribisha katika ibada zetu zinazoendelea kila siku ya Jumatano. Siku ya kesho Jumatano, karibu kwenye shule ya Ufunuo, upokee maarifa ya kimungu. Siku ya Ijumaa, karibu katika ibada ya ukombozi, na siku ya pili, siku ya Jumapili, karibu katika ibada kuu ambayo utakutana na nguvu za Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakusaidia, atakupigania, atakuweka mahali unastahili katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Mungu akubariki wewe ambaye umeungana na mimi siku ya leo mahali popote ulipo. Mungu akubariki sana sana sana. Hakikisha una share live hiyo, una share kwa rafiki, kwa ndugu yako, yule unayempenda. Share kwa kadiri utaweza, share kwa kadiri utaweza, share kwa kadiri utaweza, utafanyika kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya kesho. Ulikuwa pamoja na mimi, naitwa Apostle Luciana, The Voice of Solution. Tuungane siku ya kesho asubuhi saa 11 hapa hapa tukaitie huruma za Bwana, na Mungu atakuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Salem.